Ndugu zangu katika Kristu, tumsifuni Yesu Kristu. Karibuni Pallotti Ministries tukiwaletea tafakari ya siku kuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni, ambapo pia kanisa linaadhimisha zawadi ya maisha ya wakfu. Kimsingi, siku kuu ya kutolewa Bwana hekaluni ni ukumbusho wa jinsi Yesu Kristu kama mtoto mchanga alivyotolewa kwa Mungu katika hekalu la Yerusalemu. Kwa kweli, sikukuu hii inaunganisha desturi mbili za Kiyahudi. Ya kwanza ni desturi ya utakaso wa mama baada ya kuzaliwa kwa mtoto. Kwa hivyo, sikukuu hii pia inajulikana kama sikukuu ya utakaso wa Maria Mtakatifu. Na ya pili ni desturi ya kumtoa mtoto wa kwanza wa kiume katika hekalu, na huu ndio ukombozi uliofuata kutoka kwa Mungu. Mtoto anakombolewa na kutolewa kwa ajili ya Mungu. Hii inaeleza vyema kwa nini Yosefu alitoa njiwa wawili hekaluni kama dhabihu kwa ajili ya utakaso wa Maria Mtakatifu baada ya kuzaliwa kwa mtoto, na pia kwa ajili ya sherehe ya ukombozi iliyofanywa kwa ajili ya mtoto Yesu. Injili inaeleza jinsi Yosefu kama kichwa cha familia takatifu ya Nazareti alivyomkabidhi Maria na mtoto Yesu katika hekalu la Yerusalemu kwa utakaso wa mama na ukombozi wa mtoto. Kulingana na kitabu cha Kutoka sura ya 13 haya ya 2 hadi ya 16, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume ni wa Mungu na lazima atengwe kwa ajili ya Mungu. Hii ni katika ukumbusho wa ukombozi wa Israeli kutoka utumwani Misri. Hii inaelezea wazi utume wa Yesu kama ilivyofafanuliwa leo katika somo la kwanza na somo la pili. Utimilifu wa wokovu kamili na wa milele ulioahidiwa na unaotarajiwa sana na Waisraeli. Injili inasimulia furaha ya Simeoni na Ana macho yao yalipomwona mkombozi wa Israeli aliyeahidiwa. Tukisikiliza kwa makini kama ilivyoelezwa katika Injili, tunatambua kuwa katika siku kuu hii tunasherekea tukio la kipekee, yaani mkombozi anakombolewa na pia yeye aliye safi kabisa mwenyewe anatakaswa. Je, tukio hili linatufafanulia nini? Hii inatueleza mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa kwamba ni unyenyekevu wa Mungu wetu, na pili ni unyenyekevu wa Bikira Maria Mtakatifu na Yosefu mume wake. Walitii sheria ingawa hawakuwa wamefungwa nayo. Akiwa mtoto mchanga, Yesu aliletwa hekaluni na wazazi wake kama ishara ya kutii wajibu wa kidini. Hivyo basi leo hii tunaalikwa kutambua kuwa hii ni wito kwa wazazi wote, kwamba wanapaswa kuchukua wajibu wao kwa Mungu kwa uzito na pia kuimarisha na kurithisha imani yao kwa kizazi kijacho kupitia maneno na matendo yao mema, maana tunajifunza imani kwanza kutoka kwa familia. Kila mmoja wetu ametolewa kwa Bwana katika siku ya ubatizo, na katika kila adhimisho la Ekaristi Takatifu tunajitolea wenyewe pamoja na matoleo ya mkate na divai. Hatujitolei sisi wenyewe tu, bali pia wapendwa wetu mbele za Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Tuombe ili Mwenyezi Mungu atusaidie kuishi maisha yetu ya kila siku tukitambua kuwa sisi ni watu tuliowekwa wakfu na Mungu, na pia tunapaswa kuishi maisha matakatifu katika kulitii neno la Mungu na kwa kufuata vyema mfano uliowekwa na Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Mungu azibariki familia zetu zote na Awajalie watawa wote uaminifu kwa nadhiri zao. Amina.